Tu watu wameuziwa katika hii masuala ya ndoa, watu tu wameuziwa uoga. Watu wengi katika Jamhuri ya Kenya siku hii ya leo wanaogopa ndoa. Na wanaogopa ndoa kwa nini? Wanaogopa ndoa kwa sababu wameambiwa kwamba maisha ni magumu, maisha ni makali. Kwa hakika unakuta ya kwamba pesa ni jambo moja kubwa katika Jamhuri ya Kenya leo, inafanya watu wengi sana waogope kuingia katika ndoa. Watu wanafeel ya kwamba hey, maisha sasa, kama mimi ndio kukula ni shida, msichana wenyewe nitamlisha na nini? Jamani, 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 hii ni uoga watu wameuziwa, eh? Na pia kuna kitu imefanya watu waogope ndoa. Watu kila kitu imechukua entrepreneurship angle. Wewe chukua msichana wenyewe, enda lipa mahari, juana na wazazi, juana siku gani utakuja kuwa visit. If you are really in love, hiyo mambo ingine ni secondary. Kwa sababu vile mumependana, si mumependana tayari, hata hamjalipa dowry. So uoga ya dowry inatoka wapi? Uoga ya harusi inatoka wapi? Mapenzi ndio kitu ya kwanza ya muhimu. Watu wengi wamesema ya kwamba mimi sijajitayarisha, maisha ni magumu, nitapata unga ngano wapi? Sukari nitapataje? Si bibi huyu nitamweka na githeri sana. Kwani githeri si chakula? Kwanza githeri na chai iwe turungi. Hey, kwanza githeri umejua ni balanced diet. Iko protein hapo, iko carbohydrates hapo, iko fats hapo ndani, iko wala la la la. Nitamlisha na nini? Kuna kitu pia watu wameuziwa inafanya wakaogopa ndoa ama marriage. Vijana, hii mambo ya expensive weddings. Nani alisema lazima wedding na dowry? Kuna jamii zingine za Kenya ukienda, vijana hata wameogopa kuoa huko. Unakuta ya kwamba vijana wanaogopa kuoa huko kwa sababu ya mambo kadhaa wa kadhaa. Mojawapo ikiwa story ya unakuta eti dowry inaendelea, eti msichana akiwa wa class 8 ako level yake ni class 8, ako na dowry yake, form 4 dowry yake, college dowry yake, university dowry yake, masters dowry yake. Unaoa bibi ama unaoa masters? Unaoa bibi ama wewe wazee sasa msikiza hapa. Unaoa kijana aoi masters, anaoa bibi, eh? Au degree, anaoa bibi. Hizo ni added advantages. Na kuna vile hata kama ni negotiation unasema msichana huyu na yangu nimestruggle na yeye nikamsomesha. Huyu kijana anataka kuwa msichana wako wa degree pia anaelewa, ni mtu pia amesoma kama yeye, wataelewa, wata strike balance vile watabalance hii vitu yote mzuri ingiane. So vijana, ili pia muappreciate mzee. Mzee, panga, mkisha settle, usichelewe sana na dowry payment ya mzee. Tafuta kama ni ng'ombe, kama ni mbuzi, kama ni tubasha basha hapo, lakini peleka mahari yenye iko na cultural orientation, because hata mafadha kwa kanisa, mapastors kanisa, maimamu huwa wanauliza na umemalizana na wazazi? So wazazi ili wawabarikie ndoa, malizana na hao. Alafu tembea mzuri. Ujue mzee alisomesha mtoto yake mpaka hapo diploma, hapo ka certificate, ka form 4, hapo ka university. Ujue sasa hizi zote ndoa ni yenu wawili. Ndoa ni yenu wawili. So wazazi pia msiwaache eti mnawaacha na kitu inaitwa aggressive disengagement. Mjua msichana alikuwa kwa wazazi wake. Don't disengage, msichana atoke kwa wazazi wake aggressively. Hii disengagement ili aende aishi na wewe ama bwana yake, iwe ile kitu inaitwa diplomatic. Kama mzee anataka ng'ombe this number ama pesa this number, negotiate, useme hii to distribute hivi. Sahii niko na ng'ombe tatu, anza nayo, nashika hii shilingi this much.
Mwanze hivyo. So baada ya some marriage katika African context tunaambiwa ya kwamba ndoa haishi, kupeleka mahari haishi mpaka kifo kiwatenge. Mkiwa wazee kabisa bado utakuwa unatembelea wakwe wako. Eh? Zote 9 10 ni kwamba hii kitu inaitwa expensive weddings, expensive dowry. Vijana msiogope hii, na wenye mumeweka hii mambo ya ndoa, eh? Mambo ya harusi imekuwa expensive mpaka ma pre-wedding. Eh? Pre-wedding watu mmefanya ndio mnafanya vijana wanaogopa ndoa. Na umejua mwenye ata initiate talk ya ndoa ni kijana in African context. So mkiweka hii shughuli iwe expensive kwao, ndiposa wasichana wanakwama hapo. Na vijana sasa wamekuwa looped in na some mature ladies wenye hawako settle in marriage, so ni mabwana zao in quotes. Eh? Yes. Older women wenye wako katika marriage wamechukua wa vijana. Eh? Sasa ni mabwana yao in quotes. Unakuta a 24-year old, a 30 year old ana push na a 50 year old woman who didn't settle in marriage kwa sababu ya hizi uoga yenye imewekwa katika masuala ya kusettle down na ndoa. Eh? Mambo ya boma na school fee pia imewekwa moto. Vijana wanasema sasa kama mtoto school fee imekuwa tu ina nursery school ina term mtoto analipa 20,000. Kijana anaangalia 20,000 ama 10,000, anasema sasa kama primary school ndio pesa ni this much na ni public school, nikiwa na watoto watatu mimi nitaweza? Anasema ngoja kidogo. Eh? Ngoja kidogo. Eh. Ngoja kidogo. Mutio mutio, mos mos, kaora kaora, na siku ndio zinaenda. Jamani, tuachane na vijana waoe, tuachane na vijana. Hii mambo ya weddings expensive, mambo ya mahari kali kali, mambo ya eti nyumba lazima mtu awe na nyumba na estate fulani kwa Nakuru ama town fulani ndio aoe. Mambo ya eti anaishi wapi huyo kijana unataka kutuletea, anaishi wapi? Wazazi wake wanafanya kazi gani? Hiyo ni maswali mama anauliza na baba. Okay. Msichana anarudi anakutana na kijana anasema feedback yenye wazazi walisema, ama anaangalia tu kijana na madharau ameanza. Wenye walikuwa wamependana. So wazazi, we are interfering with the future of these young people unknowingly in the interest of entrepreneurship. Mungu kama alipanga hawa watoto wawili watabarikiwa, watabarikiwa mtake msitake, watabarikiwa wazazi wao wawe na pesa ama wakose. Labda hata Mungu anangojea tu wawe pamoja, aachilie baraka. So hii jambo si jambo ya mzaha. Let young people settle in marriages. Mi nimeona families wengi, kijana ako na confidence na bado hana pesa, hata father in law anawasupport. Eh? Father in law anawasupport, mother in law anawasupport. Nimejua kijana hapa Nakuru, mother in law she was a teacher wa primary, amemnunulia gari. Eh? Sahii they run a very big shop hapa Kiti, wako na duka kubwa sana hapa Kiti. Kijana amenunuliwa taxi, anafanya taxi hii town, hii town. Wewe bado unasema eti baba ya kijana wako na nini? Eh? Na very wise mothers, wise fathers in law, wise mothers in law. Eh? Yeye anaona hapa future ya mtoto. Eh, kijana ametokelezea kwa kijana akishajua background, anasema kwa sababu hii ndio nimekununulia gari. Tunza msichana wangu. Na akawapea top up, mwanzishe duka msichana wangu. Wewe ukipiga taxi, msichana wangu akwake kwa duka. Wewe kijana sahi, hey, maisha mzuri, na hii imetoka na baraka ya mother in law. Imagine mother in law. Wengine bado wanasema kijana ako employed na ile kampuni ya mawasiliano kubwa Kenya, anafanya na ile kampuni kubwa ya pombe Kenya, Anafanya na ile NGO ile ya Samburu yenye inalipa 100,000 na kitu. Wewe tuachane na vijana. Job insecurity ni woga ingine, watoto wameuziwa eti sina kazi siwezi oa. Wewe zungusha matunda hapa, tunza bibi. Zungusha matunda hapa town na wheelbarrow, tunza bibi. Hiyo mambo vijana anasema eti alienda campus, ona siku hizi anauza miwa. Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Watakuongea usiku watalala.
Give them 3 years. Wewe anza na hiyo matunda yako. After 6 months umefungulia mama, bibi yako kibanda pale anauza matunda, some of the hizi tu unasungusha na wheelbarrow, zingine anauza pale kwa kibanda, umemfungulia pale ka kibanda auze chai na mandazi. After one year, unaona, sasa hapo kando kuna nguo na kuna M-Pesa. Wewe bado unaweka watu eti anaenda university, anauza matunda, eti anapika chai. Wewe they are 2 years old, wewe bado unataka walisema kitambo washabarikiwa na mtoto. Na mtoto pia anakuja na baraka yake. Ujue hivyo, ujue hivyo, ujue hivyo. So hii mambo ya pressure ya dowry empowerment pia, wazazi tupunguze. Though ni cultural necessity, lazima ifanywe kitamaduni, lakini isiwe excessive demands. Ndoa nyingi sana zimevunjika na kuna wasichana wenye wamekosa mabwana wazuri sana kwa sababu ya pressure ya dowry empowerment. Kijana anaambia msichana, hebu enda kaa na wazazi kwanza nikijipanga. Na sasa no more phone calls, no more WhatsApp messages, no more Facebook likes, no more comments, mpaka ndoa inaenda hivyo. Kijana ashapata mtu amesettle naye. So jamani, although ni cultural demand kwamba mahari ilipwe, isiwe na pressure yenye inakuwa excessive. Ujue these are young people wenye wanataka support. Actually in the African context ilikuwa inatakikana wazazi wa kijana ndio wanamsaidia kulipa mahari, unatoa kidogo, baba anatoa kidogo. Na upande ile mi napenda jamii moja hapa Kenya na sitasema ni gani. Tumeenda koito ingine in some parts of Kenya last year. Some parts of Kenya last year. Last year ni mwezi wa ngapi ama ni this year? By the way, ile kitu ilikuwa this year. Ama last year? Gift inatoka upande zote. Gift inatoka upande hii na upande hii. And I think hii ndio essence. Zawadi itoke upande hii na upande hii, ndio upande ya kijana wasiumizwe sana. Kuna time upande ya kijana ni nafasi yao kuwapea gift, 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 gift. Na I think this is really picking up. Ha? Na upande ya wasichana walete, walete, friends walete, hivyo hivyo. So hakuna ugumu. Hata ile mambo ya bride price niliona tuliongea aje. Sahii niko na this much. Na umejua walipiga bei, walipiga bei na ilikuwa pesa mzuri, lakini tuka negotiate, negotiate, negotiate. Na ukisikia ne amount yenye walisema na yenye tulipeana, by the way, vijana msiogope. Msiogope hii kitu. So hii mambo ya excessive dowry demands ina create especially fear kwa wanaume hawa vijana wadogo, na ina frustrate pia wasichana. Wewe baba, wewe mama, msichana yenu anataka kuoleka, mnaweka mahari ya juu. Kuna vile mna frustrate huyu msichana, mungalijua. Ni vile tu hawezi waambia. Mungalijua. Ndiposa hatimaye along the way some girls become confused. Unakuta tu ametoroka na ameenda kwa sababu mumekuwa too much. Alileta huyu, bei yenu ni juu. Akaleta huyu, bei yenu ni juu. Akasema bas, kaeni na hiyo ndoa. Mimi sasa niishi maisha yangu. Na saa hiyo ako 35, anakanyaga 40. Muli confuse msichana. Family zingine wamebadilisha hii kitu, imekuwa business. Inafanya marriage imekuwa na stress instead of kuwa joyful event. Mambo ya ndoa ilikuwa mambo ya furaha, siku hizi mumefanya inakuwa business. Na vijana pia wamesema imekuwa hivyo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, na miaka imeenda. Na pia watu wengine vijana wamefia hii mambo ya divorce na wasichana, mambo ya divorce, talaka kati ya watu wenye wameoana imekuwa too much. So hii mambo ya kuwa mifano mizuri kwa vizazi wenye wako nyuma yenu, inaweza kuwa, nasema tu in quotes, naweka disclaimer, tumekuwa na tabia mbaya. High rate of divorce, vituko, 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 vituko. Vijana wanasema, oh, hii ndio ndoa, bas marriage is a scam. Okay. So rate of unhappy couples imekuwa juu. Divorce rates imekuwa pole pole, eh? Ina rise divorce rates. Nani alikuwa wapi? Atieno alioleka wapi?
Na Njeri na Wafula na Fatuma, eh? Eh? Na Nyaboke, Na Masi Mbete, Masi Mbete, Mbete, nasema Mbete, eh? Eti siwa ali divorce. So rate ya divorce inapeana signal mbaya kwa vijana. So wanasema ya kwamba kuna fear of divorce, hata tukisettle, hata harusi ikipamba, koito ikipanda, ruracio ipande, aiye tero keny ipambe, tero aiye ipambe ipambe. Hizo ni traditional marriages kwa lugha zingine za Kiafrika, ipambe ipambe, eti rate of divorce inazidi kuwa juu. So kuna unhappy couples, kuna violent relationships, kuna ndoa tu zimekuwa na fujo na vituko. So ukiwa katika ndoa hiyo ni signal mbaya kwa wenye bado ni wadogo, wanasema ya kwamba basi marriage si kitu kizuri. Kuna breakups zingine ni long, mlikosana, kijana hajafanya follow up, wazazi wamefunga msichana huko, amekaa kwao. Kuna mothers in law wana control kwa wasichana wao. Msichana wako akioleka, wachana na hao. Actually hiyo marriage yao utakuta ni more successful than yours, wewe mzazi. So don't interfere na marriages za kijana. Mi nakumbuka marriage moja pia tulienda, kijana baba ya msichana akauliza kijana, na huyu msichana unataka kuoa amefika class ngapi? Kijana alimwambia hiyo ni yangu. Mzee alinyamaza, mzee alinyamaza, lakini didn't give up, aliwa support kwa sababu alipenda hiyo courage ya kijana yake. Mi sioi class, mi naoa msichana. Alimwambia "Ah, hiyo ni yangu." Eti umeuliza bibi yangu amefika class ngapi? Hiyo ni yangu. That's mine. Mpaka wa leo hiyo ndoa imedumu na maisha inaendelea vizuri sana. So that means wewe kijana kama umeoa, umeamua kuoa, go ahead, usiwekwe uoga. Hizi zingine mi nasema ni uoga. Unhappy couples, violent relationships, long painful breakups. Hizi zote zimefanya vijana na wasichana waogope ndoa. Hii inaonyesha kwamba marriage ni risky. Mimi siingii huko. Na wasichana wengi wamekuwa na uoga, vijana tu wengi wamekuwa na uoga. Nyinyi wenye mko katika ndoa sasa hii, hebu muwe mifano mizuri kwa watoto wenu, kwa hiyo ndoa, kwa majirani, kwa relatives. Unajua kuna cousins, kuna your nieces and nephews, eh? Wanakuangalia younger cousins, younger cousins, younger brothers wanawaangalia. Sasa mkifanya ndoa iwe ionekane risky, basi watasema angalia ndoa ya Uncle so and so, na Uncle so and so ako tu sawa, ni vile tu ni mtu wa fujo na visirani. So hizo fujo na visirani, ebu tuachane nazo. Inafanya marriage inakuwa risky kwa the younger generation. Maswala hizi zingine ya infidelity, unfaithfulness, mipango ya kando, ebu jamani tuachane na hizi vitu. Mipango za kando, mambo ya trust issues, kutoaminiana katika ndoa, ebu tuachane na hizi vitu. Imefanya watu waogope ndoa, especially the younger generation wenye wanatuangalia kama mifano kwao. Lack of commitment, physical infidelity, mtu anapenda nje kuliko ndani. Hiyo ni kazi gani? Eh? Eh? Inaleta ile repeated patterns, eh? Vile niliona tu ndoa ya babangu alikuwa ndoa ya my bigger brothers and sisters yangu, sasa pia naona tu na sasa inakuwa family pattern. Hii vitu watu jamani, tuvunje, watu wavunje hii vitu. Cheating is one of the most common relationship complaints in Kenya. Mambo ya kucheat, eh? Many people fear lack of commitment. Sahii tu uko sawa. Are you committed kwa hii ndoa? Eh? Emotional and physical infidelity. Eh? Na umejua ukienda mbele ya padri, mbele ya pastor, unakula kiapo, na kiapo ni kiapo. Hata mbele ya wazee pale utuambie utatesa msichana yetu, msichana utakaa kwa ndoa. Wewe mzee ameenda kazi after 2 months tu peke yake, ushavunja ndoa. Eh? Na vijana Wasijui kufanya kazi gani. Sitaki niite business ya watu, eh? Waseme hapo, Jibi, we unatuita kazi yetu, kwani sisi ndio tunavunja ndoa za watu. Mnajijua. Mnajijua. Hey, repeating patterns yenye aliona akigrow up kwao, anaona kwa mandugu zake, kwa maanko. Hebu tuvunje hizo vitu. Social media imeamplify hii fear kabisa. Ni direct hata na vijana mahali pa kazi na kadhalika. Hapa vijana wanasema mi marriage is a scam, siingii huko. Hebu ingia katika ndoa, tuache story mingi. Kuna kazi za wasichana kwa ndoa na kazi ya vijana kwa ndoa. Masomo imeswap hizi vitu. Siku hizi kulikuwa na gender roles kitamaduni. Wasichana walikuwa wanafanya hii, vijana walikuwa wanafanya kazi kama hizi. Nyakati hizi kuna roles zimeswap. Mimi naweza ingia jikoni, vijana wangu wanaweza ingia jikoni kama wameoa. Si lazima eti msichana ndiye akae jikoni. Utakuta kijana mwenye anajua kukanda hiyo unga ya chapati, by the way, akipika chapo mpaka watu wanalamba vidole hivi, akikaanga tu nyama, na si eti ameweka mafuta mingi. Ako tu na hiyo grace. Hebu tusiwache grace ya Mungu ipotee. Kila mtu ako na grace yake, isipokuwa in context kijamii, kitamaduni tulikuwa tunaita roles, lakini kila mtu ako na neema zake. Usipoteze neema. Ukikaanga nyama inatoka ngumu ngumu, akikaanga inatoka soft. Na mpaka na carrot na dania. Sasa wacha tu inakuwa wasted, eh? Sasa hii watu wameswap. Kijana, usiogope ndoa kwa sababu eti watu watasema eti women have become more educated, eti wamama siku hizi wamesoma. Hey, eti wamama wamesoma, eti kuna toka hapa nje, eti mwanamke mwenye amesoma ni kichwa ngumu. Nani alisema mwanamke amesoma ni kichwa ngumu? How many women wako kwa marriage na wamesoma, eh? Eh? Na marriage ni stable, eh? Ebu sitaki kutaja majina, fanya research yako kwa these prominent women holding bigger government offices in Kenya. Humble, very humble women na wako kwa marriage. Hata wengine hata hataki bwana yake ajulikane. Stable marriage, by 5 ako home. Na amefunga leso na bodyguards wako kwa compound. Anahakikisha chakula cha bwana yake yeye ndiye anapika. Bwana, marriage ni neema. You don't know what you are losing. Give it a test, uta regret. Because kama unataka kuwa single, tunaheshimu hiyo. Lakini pia iko na serious ups and downs. Serious ups and downs ya singledom. Singledom, the single kingdom iko na ups and downs zake. So tusifanye ndoa watu wadogo waogope marriage because of hizi mambo ya unhappy couples, violent relationships, mambo ya long painful breakups, inafanya marriage ikae eti ni riski, lakini sio hivyo. Mambo ya mipango ya kando, jamani, watu waachane na mipango ya kando. Mimi huwa nasema ukiona watu ako kwa ndoa na anavaa bado anaonyesha uchi yake, hiyo ni kama sitaki kutumia hiyo term, wachana nayo. Put on decorum clothing, ha? Decorum clothing, uchi yako mzee yako ndiye aone. Hiyo ni kipindi sasa mpaka hapo nimewachia Ogola mjomba, ataanza hapo usiku. Mimi niko kwa hapa kwa fidelity, iwe kwa ndoa, mambo ya infidelity tuache, mipango ya kando tuache. Most common thing in Kenya, hii mipango ya kando. Eldoret mpango ya kando, Nakuru uko na mpango ya kando, Nairobi hapo Kileleshwa mpango ya kando, hapa Kinoo uko na mpango ya kando. Unavuka city unaenda the other side pale Roysambu uko na mpango ya kando. Kuja huko, hey, hapana. Tutoke huko. Tutoke huko. Sahii kazi yenye mama anafanya baba anaweza fanya. Watu wasiogope eti wanawake wenye wamesoma financially independent eti wako vichwa ngumu. Men still feel pressure on the main providers. Wanaume bado ndio providers katika jamii hii, pia tutoe. Sahii mama pia mkiona usiseme eti pesa yangu ni yangu, eti yetu ya mzee ndio yetu. Hapana, hiyo sio ndoa.
Hiyo sio ndoa. Ndoa ni kudivide roles na ni kuelewana. Mami, we fanya hii na hii na hii, mi nitafanya hii na hii na hii. Hii season napitia magumu, ebu take over hii, nikitake over hii. Hii kitu ni communication mpaka kifo kiwatenganishe. The moment mtaacha kuwasiliana, hii ndoa imevunjika. The moment mtaacha kuwasiliana, hii ndoa ng'o ime. So muongee, ongea mpaka kitu yenye mnafeel ni useless. Talk, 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 talk in marriage. Eh? Mambo ya trauma katika zile mahusiano ya kitambo. Ulikuwa first imevunjika. Boyfriend yako alianza kuwa mzuri akawa violent. So uko na toxic relationships za kitambo inakufanya uogope mahusiano. Many young people experience mambo ya toxic relationships. So wewe kama ni boyfriend ya msichana wenyewe, wewe kama ni msichana uko na uhusiano na kijana wenyewe, hii mambo ya fujo na vita wachane nayo. Mambo ya uko na boyfriends 10, uko na girlfriends 10, ni komesha. Kuwa na girlfriend moja na girlfriend boyfriend si lover. You are underage. Mambo ya mahusiano kujamiana, toka huko. Ndio utakuwa na toxic relationship. Wewe mambo ya heartbreak, manipulation, hebu tutoke huko. Pressure from society na family hii pia. Hebu msettle down. Wengine wanaogopa marriage, wanataka tu marriage ya mahusiano ya barabara, mahusiano ya barabara ya kumeet kwa makafeteria. Hapana, watu lazima wa settle down. Hii uoga watu wamewekewa, lazima tuachane nazo. Watu wanaogopa ndoa kwa sababu pressure ya kusettle down, pressure to have children immediately, interference from in-laws, cultural expectations. Hizi tuache jamani. Siku hizi mambo ya dating pia imekuwa so fast na imekuwa casual na imekuwa digital. Dating nyakati zile za kitambo ilikuwa kitu serious. Kitu serious. Wacha hii ya mambo ya hi hi, ya hi hi kwa mitandao. Dating ilikuwa serious. Physical meeting. Barua inapitia posta, inachukua 2 weeks ifike. Ikifika inasomwa mpaka inafichwa mahali, inasomwa kila jioni, kila jioni. My friend. Wala la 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 la. Ebu let's go back to our roots. They were very nice. Wacha tuache hii mambo ya marriages tumekuwa unstable, mambo kama hizo. Mambo ya personal freedom pia tuache, eti I want to be me, myself and I. Eti me, myself and I. Mimi hakuna kitu katika hizi syllabus faculties za masomo mpaka ya vyuo vikuu iko na kitu inasemekana kwamba how to be a successful divorcee. Hakuna masomo kama hiyo. Eti how to be a successful separatee. How to be a successful violent man. Hakuna vitu kama hiyo. Hizi ni changamoto inatoka katika maisha, so kuna vile pia zinathibitiwa. Career ni nzuri, personal growth ni nzuri, personal freedom ni nzuri, lakini young Kenyans today wana value mambo ya career growth, mambo ya travel, mambo ya independence, mambo ya self discovery. Mambo kama hizo inafanya ndoa nyingi sana zinavunjika. Zote 9 10 ni kwamba we have to be serious na hii taasisi inaitwa marriage. Tukishikilia vizuri ile point president alikuwa anasema ya kwamba young people 25 years and above, it is high time sasa to settle. Mimi naipea support juu nakuta ni kitu nzuri sana. So jambo kwamba Wakenya wanaume wanaogopa marriage, hiyo tupige X. Inaweza kuwa, lakini tupige X. Why women fear marriage, hiyo iko, lakini tupige X. Wenye mko katika ndoa, wacha tusipee wasiwasi wenye wako nyuma, eti vile tunaishi inawapea wasiwasi. Love this woman, love this man, ndio waona ya kwamba this thing can work. Culture, hakuna culture ilikuwa inavunja ndoa. Hakuna culture ilikuwa inavunja ndoa, hakuna. Hakuna religion ilikuwa inavunja ndoa, hakuna.
Na hakuna culture, hakuna religion yenye ilikuwa inasema ya kwamba young people wasioe, hakuna. Modern life pia hakuna yenye ina advocate for watu kutooa, kutosettle. Modern life kwanza ina shape marriages inakuwa more strong. Balozi, mpaka hapo, wacha.